Baada ya mwanamitindo Shakib Matara kutoka pande zile za Uganda ambaye wengi tunajua ni boyfriend wake ama bwana wake nani, Zari Hassan, baada ya kukana kwamba hakuhusika na lile jambo la kusambaza habari zake Zari pale, basi Mange Kimambi ameweka halali screenshot ambazo walitumia mpaka kuagana kukutana pale. Tunaona kuna moja hapa imeandikwa "Hello, I have big channel on YouTube, can we do an interview? I pay $700." Naye akajibu akasema, "What is it about?" Akamwambia, "About your life and marriage life, everything in general." Nasikia vile aliingia box pale hivi, akasema, "But you have to answer all the question you've been asked." Naye akajibu akasema, How are you doing the interview?" Akaambiwa, "On FaceTime, since I'm not in Uganda, we can use Zoom and meet or YouTube live. I send advance. After finishing interview I will send the rest." Akamwambia basi ni freshi, ila wacha tufanye $1,000 pale hivi. Hiyo bila shaka ndivyo alifanya na kuagana na Mange Kimambi, interview ikaweza kufanyika. Basi maoni ya watu wengi yameibua hisia pale. Tunaona kama entertainment anasema, "Business is business, cool Shakib, biashara biashara tu." Kuna Susan anamwambia, "Yes, money first, team Shakib and Zarina." Kuna maoni ikasema, "Business pale is business." Zala Zasha anamwambia, "Poor boy." Kuna Fiona anasema, "So is it long?" Sidhani. Kuna Lengo anasema, "Shakib retire, that's great team. $100,000 is pesa mingi sana." Kuna Fuspa anasema, "Even Zari goes for the big deal. Shakib, you to play your part." Kuna Jami anasema, "Yes, who knows this manager Kimambi." Kuna Bagenda anasema, "How was making money." Ni maoni tu ya watu mbalimbali ambao wameshabikia na wengine wakikanusha maneno yake Shakib pale hivi ambapo waliagana. Thank you for your time. Until next time, we're signing out.